Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu imezua hofu ya kwamba japokuwa serikali imetoa hakikisho la usalama, baadhi ya Wakenya wamelalamikia kuhusu ukosefu wa usalama wakati wa uchaguzi. Kulingana na utafiti wa eneo la Pwani, haswa maeneo ya kusini na kaskazini, yametoa malalamiko yao kuhusiana na kuchipuka tena kwa vuguvugu la MRC.
Ofisi za serikali, the administration, za ile wamesikia hiyo, wameconfirm pia, wameenda kuangalia kama hiyo ni ukweli, wamefanya uchunguzi wao na wako tayari kabisa kama kitu chochote kikitokea watachukua ile hatua inastahili kuchukuliwa kuzima hiyo ghasia kama itakuwa.
Ni swala ambalo limekuwa likiwakera wengi mjini Mombasa, huku KNCHR ikidhihirisha madai ya hivi karibuni ya usambazaji wa vipeperushi. KNCHR pia imenakili ripoti za hofu miongoni mwa wenyeji wa vitongoji duni na sasa imeiomba serikali kuingilia kati na kuhakikisha wananchi usalama wa kutosha.
We as Kenya National Commission can request all those who are moving is to please come back. We have been assured as Kenya National Commission that the police and the relevant authorities shall do their best and are very prepared to provide security.
Huku hayo yakijiri, serikali imepewa changamoto kuchukua hatua kali dhidi ya mirengo ya kisiasa inayotumia asasi za kiserikali kuendesha kampeni zao. Na si hayo tu, baadhi ya wanasiasa wanadaiwa kununua vitambulisho kutoka kwa wananchi, mbali na kutoa hongo kwa wapiga kura, swala ambalo halikubaliki kulingana na kanuni na utaratibu wa upigaji kura, huku baadhi ya wanasiasa wakinaswa na video wakitoa matamshi ya chuki.
It is regrettable that the use of defamatory and unsavory language continues unabated. Political leaders and Kenyans alike continue to demonstrate a dearth of civility and decency through the use of vulgar, uncouth, and at times inflammatory language in public.
Ni uchunguzi uliofanywa kutoka kaunti 8 humu nchini, huku tume hii ikiwa na ushahidi wa kutosha, kwa mfano wa video na picha ambazo kulingana nao wamepeleka katika idara zinazohusika, ila tu wanasisitiza hatua ya haraka ichukuliwe mara moja.
Sawa, na hiyo tunasema pongezi wakaaji wa Kibra. Baadaye election, ukweli ikikuwa that mtakuwa.
Lulu Hassan, Citizen Nipashe.